Simulizi ya mapenzi sehemu ya 11. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, usiache kushare pamoja na kucomment. Sehemu ya 10, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Amy alikuwa amefika nyumbani kwa kina Ami pamoja na mtu mwingine. Je, alikuwa ni nani? Karibu sana katika sehemu hii ya 11. Oh, dokta. Karibu sana ndugu yangu. Ami aliweza kumkaribisha yule daktari huku akiwa anatabasamu na kumpatia mkono wake wa kulia kwa ajili ya kumsalimia. Asante sana Ami. Naona sasa hivi angalau kidogo naendelea vizuri. Hivyo hivyo dokta, sema ndio, najaribu kukabiliana tu na hali halisi. Ni kweli kabisa. Ami, nadhani hujatarajia kabisa kama naweza nikaja hapa leo. Na ila nataka utambue nia na madhumuni ya mimi kuja hapa. Amy alizungumza vile kwa makini sana huku akiwa anamtazama mpenzi wake Ami. Roho yangu inaniuma sana kila ambapo nakuona umekaa nyumbani na wakati masomo yanaendelea. Hakuna ambacho mimi naelewa bila kukuona wewe darasani. Darasa limekumisi sana gugu wetu. Amy akajikuta akiwa anazungumzia vile kwa hisia kali huku akiwa anataka kulia. Amy. Ami akaita vile kwa sauti ya upole huku akiwa anataka kumshika mkono na kuukosa, lakini mwishoni Amy alimpatia mkono wake. Nafahamu kama ni kweli kabisa kwamba umenikumbuka, lakini ninashindwa kabisa kuja darasani nikiwa katika hali kama hii. Unadhani ni nani ambaye atapoteza muda wake kuniangalia mimi? Nani atakuwa tayari kupoteza muda wake na kunijali mimi na kunipatia mahitaji yangu kama wanafunzi wengine? Ami alizungumza vile huko bado akiwa ameushika mkono wa Amy. Na ndio maana nimekuja leo hii hapa nyumbani Ami, kusudi daktari akufanyia uchunguzi wa kina na ikibidi akusaidia upate angalau nafuu na uweze kuja darasani wakati unasubiria upasuaji. Na nikueleze kitu mpenzi, kila kitu nimekwisha kilipia juu ya upasuaji wako wote ambao unakuja, na kuahidi kwamba utarudi na kuwa kama zamani. Amy alizungumza vile kwa sauti iliyokuwa nzito kidogo huku akiwa amemuinamia Ami usoni. Ami alishindwa kabisa cha kuzungumza zaidi ya kutulia tu na kumshika Amy shavuni, na alikuwa anainamisha kichwa chake chini na kukilaza mapajani mwa Amy. Tusipoteze muda jamani. Kama inawezekana tuingie ndani haraka kusudi nifanye uchunguzi wangu najua tunafanyaje. Daktari akawapatia taarifa wapenda nao wale waliokuwa bado tu wameshikana. Sawa dokta. Ami, twende ndani basi. Amy alizungumza vile huku akiwa anamsaidia Ami kunyanyuka kusudi waende ndani. Waliingia mpaka ndani, na ile wanaingia tu ndani na kufungua mlango, mara mamake na Ami Bi Sara akaita. Ami, umechoka kukaa nje baba? Hapana mama, kuna ugeni kidogo umetuvamia leo. Ugeni? Ni ugeni gani tena baba? Bi Sara aliuliza vile kwa mshangao sana huku akiwa anajaribu kusukuma kiti chake. Aliposogea karibu aliweza kumuona Amy sambamba na daktari aliyekuwa amemshikilia Ami wakiingia tu ndani. Karibuni sana jamani. Nilikuwa sijui chochote kama mtaweza kuja leo. Sasa kwa nini na wewe mjinga hukuniambia kama leo kutakuwa na wageni? Bi Sara kamgeuzia vile kibao Ami na kuanza kumtupia lawama zote. Hapana mama, sio kosa lake kabisa, kwa sababu hata yeye alikuwa hajui kabisa kwamba tunakuja, maana tumekuja tu bila kuwa na taarifa. Amy alizungumzia vile akiwa amesimama mbele ya Bi Sara. Sawa. Kwema lakini. Kwema kabisa mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, karibuni sana. Tulikuwa tunahitaji kumfanyia uchunguzi Ami kusudi tujue anaendeleaje. Daktari alizungumzia vile akiwa anamsaidia Ami kukaa kwenye kiti. Mara baada ya muda wa saa nzima kupita, daktari alimaliza uchunguzi wake na kumpatia dawa Ami sambamba na aina nyingine ya miwani kusudi aweze kutumia na kuongeza uwezo wake wa kuona.
Anahitajika ale sana matunda na sana sana matango, parachichi pamoja na karoti. Vitamsaidia sana kuongeza nguvu kwenye mishipa yake ya fahamu, haswa haswa mishipa ya macho yake. Daktari alizungumza vile huku akiwa anavua gloves zake na kukusanya vifaa vyake kuviweka kwenye begi lake. Sawa baba, nimekuelewa, Bisara aliitikia vile huku akiwa anasukuma kiti chake. Sasa mama, hata usisumbuke kabisa kututoa. Wewe baki tu ukimhudumia mgonjwa. Na hizi hapa zitawasaidia katika kununua matunda na mboga mboga kwa ajili ya mgonjwa, na nadhani mara baada ya upasuaji wa Ami tutaangalia matibabu yako pia. Amy alizungumzia vile huku akiwa anamkabidhi pesa mama yake na Ami ambaye ni Bisara. Asante sana mama, na Mungu atakubariki sana. Bisara alishukuru sana huku akiwa ameushika mkono wa Amy. Usijali mama, ni kawaida tu na ni wajibu wangu kufanya hili. Amy alipiga hatua mpaka pale ambapo Ami alikuwa amekaa. Alichuchuma mbele yake na kisha akamshika mkono. Najua wiki ijayo utaweza kuja shuleni, lakini mpaka ukizingatia matumizi ya hizi dawa ambazo amekupatia daktari. Natamani kukuona darasani tena, nyota wangu wa bahati. Alizungumzia vile Amy huku akiwa anambusu Ami mdomoni na kuondoka zake akimwacha Ami amedoa tu kama mtu aliyeokota furushi la pesa. Mara baada ya siku tatu kupita, alionekana Ami akiwa anashuka kwenye gari lao la shule huku akiwa amevaa miwani, na alikuwa anatembea vizuri tu na alikuwa anaona vizuri. Kila mtu alibaki akiwa anamshangaa tu kwa maana alikuwa kwenye hali mbaya. Hakika kwa kila aliyekwenda kumuona ile wiki ya kwanza kabisa aliyokuwa amelazwa kule hospitali, hakuamini kabisa kama Ami angeweza kupona tena na kutembea kama vile ambavyo alikuwa anatembea. Alikuwa hazungumzi, alikuwa hageuki, na muda wote alikuwa akipumulia mashine tu na kula kwa mpira. Unaambiwa wiki nzima alikuwa amepoteza fahamu, na kilichobaki kufanya kazi kwenye mwili wake ulikuwa ni moyo tu. Vitu vingine vyote vilikuwa vimebaki vimetulia. Ami alijisikia furaha sana, japo ilikuwa sio sana, lakini kurudi kwake tena shuleni kuendelea na masomo kwake ilikuwa ni furaha sana. Karibu sana tena Bobu, alisikika Israeli akiwa anampokea rafiki yake kwa kumpatia mkono. Asante sana mwamba, Ami aliitikia vile huku akiwa na tabasamu. Israeli si akaanza utani wake, kwa nini asimvue Ami ile miwani? Ile tu anavua miwani, Ami akaanza kuona maluelue na ukungu, kichwa kilikuwa kinamuuma vibaya. Ami alikaa chini huku akiwa ameshika kichwa chake kwa jinsi kilivyokuwa kinamuuma. Haraka haraka Israeli akawahi tena na kumvalisha miwani Ami, na Ami akajikuta taratibu akiwa anarejea kwenye hali yake ya mwanzo. Ina maana kwamba sasa hivi bila kuwa na miwani ndo hauna maisha kabisa ndugu yangu? Israeli akamuuliza vile Ami. Da, ndo hivyo mzee, Ami alijibu vile kinyonge huku akiwa ananyanyuka. Basi nakubidi hii miwani uitafutie kamba maalum ya kuishikilia shingoni, la sivyo itakupa shida sana mzee pindi tu utakapoiangusha. Wazo zuri sana hilo, Ami alizungumza vile huku akiwa anamtazama Israeli huku akiwa anatabasamu. Pale pale Israeli aliinama chini na kutoa kamba ya kiatu chake na kisha kuichukua ile miwani ya Ami na kuifunga vizuri, kisha akamvisha tena na ile kamba akaipitisha shingoni. Pale hata kama miwani itachomoka masikioni mwake, basi haitaweza kabisa kuanguka chini. Lazima itabaki ikiwa inaning'inia shingoni na kumpa unafuu Ami kuichukua tena na kuirudisha machoni mwake, na maisha yanaendelea. Usijali kabisa kuhusu kiatu changu, hakina thamani kabisa kama thamani ulionayo wewe katika maisha yangu. Oya oya wazee, mmejaa njia nzima nyie mbona? Alisikika Juma Mpina akiwa anapiga kelele nyuma yao na kuwashika mabega huku akiwa kama anataka kubembea katikati yao. Bwana, kelele zote hizo mzee? Israeli akamuuliza vile hasimu wake huku akiwa amekunja sura. Hivi kukaa bila kunijibu huwa uwezi? Hebu tulia kwanza bwana. Juma Mpina akamsukuma Israeli pembeni na kubaki akiwa amemshika Ami. Habari yako Mr. Google? Nimefurahi sana leo umerudi tena kwenye uwanja wa vita. Sikutarajia kukuona tena kwenye hali kama hii, kwa sababu siku tuliyokuja kukuona pale hospitali, da, ulikuwa katika hali mbaya kweli kweli. Mpina alizungumzia vile akiwa anamtazama Ami usoni. Ni jambo la kumshukuru Mungu hata hivyo, Ami alijibu vile huku akiwa anamtazama Juma Mpina. Ya, ni kweli kabisa. Sasa ilikuwaje mpaka ukafikia kwenye hali kama ile? We mtoto wa kiume, hayo mambo hayakufai kabisa mzee.
Wache watoto wa kike bwana. Israeli alielekea vile huku akiwa anakaa katikati ya Ami pamoja na Mpina. Haya sawa. Nimewachia basi watoto wa kike. Mpina alijibu vile huku akiwa anamaanisha kwamba Israeli pamoja na Ami wao ndio watoto wa kike. Hatakiwi kabisa kuyaingilia. Pumbavu sana wewe. Yaani hauna akili kabisa. Israeli alifoka vile kwa jaziba. Sasa kwani mimi ndio niliyesema ama ni wewe? Nilimaanisha kwamba tabia yako ya kutaka kuchunguza chunguza vitu kama mtoto wa kike ndio iache. Leo umekwama bobu. Mpina alizungumza vile huku akiwa anakimbia kuingia darasani akimwacha Ami akiwa anatabasamu tu na Israeli akiwa amechukia kweli kweli. Leo kakukamata eh? Ami alizungumza vile huku akiwa anamtazama Israeli. Kwa bwana wewe ndio umefurahi si ndio? Hapana, mimi siwezi kuingilia mambo yenu ya kike. Ami alizungumzia vile huku akiwa anatabasamu na kupiga hatua kuingia darasani akimwacha Israeli akiwa anamshangaa tu. Ile Ami anaingia tu darasani, mara darasa zima likaripuka kwa shangwe huku zikiwa zinasikika sauti zikiita jina lake la utani. Mr. Google, Mr. Google. Yaani mpaka walimu pamoja na wanafunzi wa madarasa mengine iliwabidi watoke madarasani mwao wapate kujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Wanamshangilia Ami bwana. Leo amekuja darasani. Mwalimu mmoja alisikika akiwa anazungumzia vile ndani ya ofisi ya walimu. Ndio anamuita Google? Mwalimu mwingine aliuliza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti chake. Utawaweza wewe wa watoto hawa bwana? Hakuna chochote kile cha kusubiria tena ndugu yangu. Ndio muda wa kufanya kile ambacho nataka kufanya. Alisikika Israeli akiwa anazungumza na Ami aliyekuwa anachora picha ya mama yake. Natambua hilo. Lakini shida inakuja kwa yule mzee yule. Halafu najua nini? Ami akamuuliza vile rafiki yake. Naweza kusema kwamba kile ambacho kimenitokea ile siku kule porini ndio kile ambacho nilishawahi kutokewa nacho ndotoni. Lakini sikuwa najua kabisa kama ile ndoto itakuja kuwa kweli. Ami alizungumza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti kilichokuwepo nyuma yake. Israeli aliisha kuguna tu na yeye akiwa anakaa kwenye kiti kilichokuwepo pembeni ya kile kiti cha Ami. Ile ndoto iliniogopesha sana unajua. Na ilinionyesha kila kitu ambacho sasa hivi ndio kimenikuta. Nilikuwa naona ukungu tu kwenye ndoto. Na ya mtu aliyekuwa anaonekana kwenye ndoto sikuweza kabisa kumjua. Na unakumbuka kuna maneno ambayo uliniambia na sikuweza kabisa kuyasikia. Lakini ile siku ya tukio niliweza kabisa kuyasikia yale maneno ulioniambia. Na ndipo nilipokuja kukumbuka vizuri nikagundua kwamba yale maneno yalikuwa yanalingana kabisa na yale ambayo uliniambia kwenye ndoto. Ami alikuwa anazungumzia vile huku akiwa anachezea kalamu yake ya risasi ambayo alikuwa anaitumia kuchora picha. Hivyo naamini katika masuala ya ndoto. Kwa kupitia ile ndoto naweza kusema kwamba ndio naamini, kwa sababu kilichonitokea katika uhalisia ndio kile kile ambacho nimeshawahi kukiota. Basi inabidi wewe unafuata mawazo yako yanavyokuambia. Israeli alizungumza vile kauli hiyo huku akiwa anasimama na kufanya Ami amshangae. Unataka kuniambia kwamba ni kweli kabisa nitauawa kama ambavyo niliota? Ami alimuuliza vile Israeli. Sasa kumbe je, kama uliota utapigwa na utaona vizuri na mwisho wa siku ikawa ni kweli ulipigwa na huone vizuri, itakuwaje sasa kama uliota utauawa alafu isitokee? Inawezekana kweli utauawa kweli. Lakini mbona ni ndoto tu? Ndio maana nilikuuliza unaamini katika ndoto? Ukanijibu kitu gani? Israeli aliuliza swali ambalo likamfanya Ami ashindwe hata kuzungumza. Ndio maana mimi nimekwambia kwamba unatakiwa ufanye haraka kwenye maamuzi yako, la sivyo naweza kukugharimu kabisa kwenye maisha yako. Israeli alizungumza vile akiwa anachukua begi lake na kuliweka mgongoni tayari kwa kuondoka. Ndio unataka kuondoka ama? Ndio. Sasa nibaki kufanya kitu gani hapa na muda umeshaenda? Sawa. Lakini mimi nahitaji sana mawazo yako rafiki yangu. Usijali kaka, itakuwa hivyo. Ilifika siku ya siku Ami alipelekwa hospitali na mwanadada Amy kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Ulikuwa ni upasuaji wa siri sana kwa sababu hata Amy yeye hakutaka mtu yoyote ajue kutokana na kulinda maisha ya Ami. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba kama baba yake atagundua, basi Ami atakuwa kwenye matatizo makubwa sana, na ndio maana alikuwa anafanya hayo yote kwa siri kubwa sana. Itachukua muda gani mpaka awe sawa? Amy alimuuliza vile daktari akiwa anamsaidia Ami kupanda kitandani.
Nadhani atakaa mwezi mzima bila kufanya kazi nzito na bila kutembea tembea. Na tena inabidi awe katika sehemu salama isiyokuwa na bugudha ya aina yoyote ile. Daktari alizungumzia vile akiwa anamtazama Amy usoni. Lakini si atarudi katika hali yake ya zamani. Inategemea tu na kudra zake Mungu. Na ndio maana nimeamua kuja kufanyia katika kituo changu binafsi kwa sababu ni hatari sana kufanya upasuaji mtu kama huyu. Na isingekubalika kabisa kwenye ile hospitali nimfanyie upasuaji. Na kutegemea sana dokta. Usijali kwa hilo. Daktari alipomaliza kuzungumza na Amy alianza kuandaa vifaa vya upasuaji. Akawaagiza wauguzi wake waandae chumba kwa ajili ya upasuaji wa Ami. Mama yake anamtegemea sana dokta. Na nilifahamu hilo. Na ndio maana nikaamua kukusaidia. Nitashukuru sana dokta kama Ami wangu atarudi katika hali yake ya kawaida. Amy alizungumza vile huku akiwa anatoka nje kwa ajili ya kupisha kazi ifanyike. Alitoka nje na kisha kumkuta mama yake na Ami Bisara akiwa amejinamia akiwaza mengi sana juu ya upasuaji ule wa mwanae. Mama, Amy alimuita vile mama yake na Ami na kisha kumshika begani. Usijali mama, atakuwa sawa kabisa. Kikubwa ni kumwombea tu kusudi upasuaji uende sawa. Na imani mwanangu atakuwa sawa. Na Mungu akulinde sana mama yangu, kwa sababu sikutegemea kabisa kama kuna mtu ataweza kumsaidia mwanangu kiasi hiki. Bisara alizungumza vile huku akiwa analia na kumshika Amy usoni huku akiwa anamtazama machoni. Usijali mama, kwa sababu nina imani kwamba baadaye nitakuja kuwa mke wa Ami, na sitotaka mume wangu apate shida kunitazama mkewe. Amy sasa aliamua kusema ukweli mbele ya Bisara. Maneno yale yalimshtua sana Bisara na kujikuta akiwa anamtazama usoni kwa umakini sana Amy. Amy, akaamua kumuita Amy kwa sauti ya chini huku akiwa anaendelea tu kumtazama ndani ya macho yake. Abe mama, bado mapema sana kuyazungumza hayo maneno. Haya mliopitia ni madogo sana na hayatoshi kabisa kuwa kipimo cha uimara wa pendo lenu. Ina maana kwamba mama, haya yote ni madogo? Kuna makubwa zaidi ya haya mwanangu yatakuja huko mbeleni. Na kila mmoja wenu atajikuta akiwa anajilaumu sana kwa nini alikutana na mwenzake na kwa nini aliamua kumpenda mwenzake. Bisara alizungumzia vile huku akiwa bado amemshikilia usoni Amy. Lakini kumbuka kwamba haya yote hayatakiwi kabisa kukutia hofu. Kama ni kweli upendo wako unatoka ndani ya mishipa ya damu, basi lazima utaondoa hofu kabisa. Mama, Amy aliisha tu kuita na kumkumbatia Bisara huku akiwa anatokwa na machozi. Mara baada ya masaa 7 kupita katika hospitali ambayo alikuwa anafanywa upasuaji Ami, Amy alikuwa ameshaondoka na kumwacha Bisara akiwa na Fatma akiwa anasubiri majibu ya upasuaji. Ilikuwa imeshatimu majira saa 3 za usiku. Bisara alikuwa anasinzia kwa uchovu. Mara dokta akatoka kwenye chumba cha upasuaji huku akiwa anavua gloves zake na kuzitupa kwenye pipa la takataka. Vipi dokta? Fatma aliuliza vile huku akiwa amesimama mbele ya dokta. Kila kitu kimekwenda sawa na itamchukua masaa kadhaa mpaka kuzinduka kwake. Ninachoomba tu sasa hivi mrudi nyumbani kusudi mrudi tena kesho mchana. Nadhani atakuwa sawa tayari. Daktari aliachana na Fatma na kisha kwenda kuchuchuma mbele ya Bisara. Mama, usijali kabisa kuhusu Ami. Na kwamba urudi nyumbani kwa sababu hamtaruhusiwa kabisa kumuona sasa hivi mpaka kesho. Lakini kila kitu kinakwenda sawa na atarudi kabisa katika hali yake ya zamani. Kikubwa ni kumwombea tu kwa Mungu. Lakini usijali mama, hapa kuna uangalizi mkubwa na usijali chochote kuhusu usalama wa Ami. Sawa. Bisara aliitikia vile kishingo upande na kuanza kusukuma magurudumu ya kiti chake kumfuata Fatuma alipokuwa. Mwanangu, twende nyumbani, Bisara akamweleza vile Fatuma, naye pia akaanza kumsukuma wakiwa wanaelekea nje ya hospitali. Baada ya siku 3 kupita, Ami alitoka hospitali na kurudishwa nyumbani. Amy alimchukua kwenye gari yake mpaka nyumbani kwao. Wanatakiwa kuwa makini sana, Amy alizungumzia vile akiwa anamtazama Ami usoni. Daktari aliniambia kwamba itachukua mwezi mzima mpaka kurudi kwenye hali yako ya mwanzo. Amy alimwambia vile Ami kile ambacho alichoambiwa na daktari mwanzoni kabla hata ya kufanywa upasuaji kwa Ami. Ami aliishia tu kuguna. Naomba uzingatie sana hilo.
Amy alisisitiza vile huku akiwa anampatia kiasi cha pesa kwa ajili ya kujikimu. Kwa sasa hivi nadhani nitakuwa busy sana na hautakuwa unaniona mara kwa mara kutokana na masuala ya kifamilia. Sawa, nimekuelewa, Ami alijibu vile akiwa anaziweka zile pesa kwenye mfuko wake wa suruali. Nakupenda sana Ami, Amy alizungumza vile na kumalizia kumbusu Ami na kumfanya Fatuma aliyekuwa anashuhudia aumie sana roho. Ami hakutaka maongezi mengi. Alichokifanya ni kumkumbatia Amy na kumbusu kisha akashuka huku akiwa anafuatwa nyuma na Fatuma. Ami alifika sehemu akasimama na kisha kugeuka kuliangalia gari la Amy na kushika bega la Fatuma aliyekuwa anasukuma kiti cha mama yake Ami. Anakupenda sana eh? Fatuma alimuuliza vile Ami huku akiwa naye pia akiwa anashangaa gari la Amy jinsi ambavyo lilikuwa linaishia barabarani. Siwezi kujua nafsi yake, Ami alijibu vile akiwa bado tu anatazama njia ambayo ilikuwa imeelekea gari la Amy. Na vipi kuhusu wewe? Hata mimi sijui vile vile, Ami alijibu vile akiwa anageuka kusudi aingie ndani. Kidogo hali ya Ami ilianza kuleta nafuu licha kwamba bado alikuwa anatumia miwani, lakini angalau macho yake yalikuwa yameshaanza kupata nguvu. Waliingia ndani huko mama yake akiwa anamtazama mwanae kwa jicho la huruma sana. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamsikitikia kweli kweli. Ami mwanangu, inakupasa kufikiria kwa umakini sana. Kuhusu nini mama? Kuhusu huyo msichana. Unatakiwa kuwa makini sana na kuwa na akili ya ziada. Mama, mbona sasa unanitisha? Sio kwamba nakutisha mwanangu, lakini ninachokuelezea ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako, na usipofanya kama nilivyokuambia basi jua kwamba itakugharimu maisha yako. Mama alizungumzia vile huku akiwa anasukuma kiti chake na kisha kuelekea chumbani kwake. Ami alibaki tu akiwa anamtazama mama yake. Alikuwa anatafakari kile ambacho alikuwa amezungumza, kilikuwa kinamfanya Ami awaze sana, na maneno hayo ya mama yake yanafanana kabisa na maneno yale ambayo alishawahi kuambiwa na rafiki yake Bwana Israeli. Itakuwa kuna kitu hapa katikati ya ile jambo, na nikichanganya na ile ndoto ambayo nilishawahi kuiota kipindi kile, basi ni kweli kabisa inabidi niwe makini sana. Ami akajisemea vile huku akiwa anajaribu kunyanyuka na kwenda chumbani kwake. Baada ya mwezi mmoja kupita, kijana Ami akarejea shuleni na safari hii alikuwa yuko vizuri sana, japo alikuwa anatumia miwani, lakini ilikuwa ni nafuu kidogo, sio kama kipindi cha mwanzo ambacho alikuwa anatumia miwani pia. Masomo yaliendelea na ukafika muda wa kwenda mapumziko. Kijana Ami akiwa na rafiki yake Israeli walikaa kando kando ya uwanja wa mpira wa miguu na kufanya mazungumzo yao. Sasa hivi nadhani uko sawa kidogo tofauti na mwanzo, Israeli akamuuliza vile rafiki yake Ami akiwa anamvua miwani na kumtazama usoni. Naweza nikasema hivyo ndio, japo sio kama mwanzo nilivyokuwa kabla sijapata matatizo. Naona maana hata ulalamiki maumivu ya kichwa japo nimekuvua miwani. Niko sawa sasa hivi, japo kichwa kinaniuma kwa mbali na taswira imefifia kidogo mara baada ya kunivua miwani, lakini sio sawa na ile mwanzo. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa, Israeli alizungumzia vile huku akiwa anamkabidhi miwani rafiki yake na kisha kukaa vizuri. Wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo yao, mara wakaonekana marafiki wawili wakija walipokuwa wamekaa Ami pamoja na Israeli. Hawa watu wameshapatana tena nini? Israeli akamuuliza vile Ami huku macho yao yakiwa kwake na Amy. Mimi hata sijui kama walishawahi kukosana, Ami akajibu vile huku naye pia akiwa anatazama kina Amy wakija pale ambapo alikuwepo wao. Mambo vipi? Israeli alianza kuwasalimia. Safi tu, mnaendeleaje? Queen alikuwa wa kwanza kujibu salamu ya Israeli. Ami vipi, unaendeleaje? Amy naye pia alianza kumsalimia Ami huku akiwa anakaa pembeni yake. Safi tu, nyota yangu ya bahati, Ami alijibu vile huku akiwa anamtazama Amy ambaye alikuja kukaa pembeni yake. Bila shaka sasa hivi Ami utakuwa uko sawa eh? Queen alimuuliza vile Ami huku akiwa anakaa katikati ya Ami na Israeli. Israeli alimtazama kwa jicho la chini chini bibi ya Queen kwa kile kitendo cha kukaa katikati yake na Ami, na wakati alikuwa amemwachia nafasi pembeni. Leo hii nilikuwa nahitaji tuende sehemu moja hivi tukasherehekee kurudi kwa Ami tena, Queen alizungumzia vile huku akiwa anawatazama wenzake waliokuwa wamekaa kimya. Ni jambo jema ndio, Lakini kabla Israeli hajazungumza alichokuwa anataka kuzungumza, akawaiwa na Queen. Sitaki mkubali kukataa na wala sitaki mkatae kukubali. Queen aliongea vile kauli akijua fika kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa Amy kuhudhuria kwa sababu hatuweza kuruhusiwa kutoka jioni. Itapendeza sana ndio, na nadhani hata mimi nitakuwepo pia. Amy alijibu vile huku akiwa anatazama uwanjani na kuwafanya wenzake wote wagune na kumtazama yeye. Ya, nitakuwepo. Nikutoeleza tu itakuwa wapi. Amy alizungumzia vile kwa msisitizo sana huku akiwa anamwangalia Queen usoni ambaye yeye mawazo yake yote yalimtuma kwamba labda pengine Amy atakuwepo kutokana na geti kali ambalo liko nyumbani kwao. Usiku ulipowadia watu wakawa wameshafika katika eneo ambalo walikuwa wanahitajika kufika, lakini Amy hakuwepo na muda waliokubaliana ulikuwa umeshapita tayari. Unaona sasa, bila mpaka sasa hivi hajafika. Nilijua tu hawezi kufika. Queen alizungumzia bila akiwa na tabasamu na kukaa kwenye meza waliokuwa wamefikia. Kwa walipanga muda huu makusudi kusudi kumkomoa mwenzako ama? Israeli akamuuliza vile Queen kwa sauti ya chini. Fuata kilichokuleta. Queen alizungumzia vile kwa sauti ya chini yenye kukoroma. Nadhani uliyenileta hapa ni wewe. Basi acha nifuate kilichonileta. Israeli alizungumzia vile akiwa anatabasamu na kumtazama Queen akijua tayari ameshamshika penyewe. Mambo yaliendelea na kila mmoja alifurahia sana kuwa eneo hilo. Sana sana walifurahia sana vyakula vilivyokuwa vimeandaliwa katika eneo hilo usiku ule. Nahitaji jamani kurudi nyumbani sasa nikapumzike. Ami alizungumzia vile akiwa anashika kichwa chake. Umechoka mara hii tayari? Queen aliuliza vile. Wanauliza nini wakati unajua kabisa huyu bado ni mgonjwa anahitaji muda mrefu wa kupumzika? Israeli alizungumza vile huku akiwa anamuwahi kumshika rafiki yake aliyekuwa bado tu amejinamia. Wakati bado wakiwa wanabishana kati ya Queen pamoja na Israeli, huku hali ya Ami ilikuwa inazidi kuwa mbaya, akajikuta akiwa anaanguka chini kabisa sakafuni. Walianza kuomba msaada kwa watu kusudi waweze kuwasaidia, lakini mara Amy akaingia. Alikuwa na baadhi ya walinzi wa ile hoteli na kisha wakambeba Ami juu juu. Israeli sasa akaona sio pa kusubiria, ikambidi aanze kumfuata Amy aliyekuwa akipiga hatua moja moja kulifuata gari lake ambapo alikuwa amelipaki. Queen alikuwa amebaki tu anashangaa sijue kabisa Amy alikuwa ametokea wapi usiku kama ule. Ikambidi sasa akimbie na kumfuata rafiki yake aliyekuwa anawaelekeza wale jamaa waliokuwa wamembeba Ami. Amy. Queen aliita vile huku akiwa anasimama nyuma ya Amy. Amy hakutaka hata kumjibu chochote. Alichokifanya ilikuwa ni kugeuka na kofi zito lililompata vyema rafiki yake usoni na kwenda mpaka chini. Hauna akili mpumbavu mkubwa wewe. Unajua kabisa huyu mtu bado ni mgonjwa alafu anaenda kumchanganyia na mapombe. Amy alizungumzia vile kwa hasira sana huku akiwa amesimama mbele ya Queen aliyekuwa amekaa mahali ambapo alikuwa ameangukia mara baada ya kupigwa lile kofi. Lakini hauna cha kujitetea wewe, kwa sababu nakuona tu muda mrefu na nakuambia tu kwamba mimi nilikuwa nimefika hapa hata kabla yako wewe, na yote uliokuwa unayafanya basi mimi nilikuwa nakuona. Amy alizungumzia vile kisha akaingia ndani ya gari yake na kuondoka akiwa na Ami sambamba na Israeli. Amy, imekuwaje mpaka sasa hivi uko nje? Israeli akamuuliza vile Amy huku akiwa amemshika rafiki yake Ami. Sio wakati wake sasa hivi kuliongelea jambo hilo, lakini najua kwamba tu baba hayupo, amesafiri. Amy alizungumzia vile huku akiwa anaendesha gari kuwahi kumrudisha Ami nyumbani kwao. Mara baada ya masaa mawili kupita, gari ya Amy ikawa imeegeshwa mbele ya nyumba yake na Ami, na haraka haraka Amy alishuka na kwenda kusaidiana na Israeli kumshusha Ami aliyekuwa anaanza kurejewa na fahamu. Walitoka naye kwenye gari wakiwa wanamkokota taratibu mpaka walipofika mlangoni na kuanza kugonga mlango. Fatuma alikuwa wa kwanza kusikia zile kelele za mlango na aliamka haraka haraka na kwenda kufungua mlango ule. Fatuma alipofungua ule mlango alikutana na Amy aliyekuwa amemshikilia Ami aliyekuwa amelewa na kujitapikia, na Israeli alikuwa pembeni yake akiwa anahangaika kumfutafuta yale matapishi rafiki yake. Shh, shh, shh. Usije ukamwamsha mama. Amy alizungumza vile huku akiwa anamzuia Fatuma asije akaenda kumwamsha Bisara. Sawa, nimewaelewa. Fatuma alijibu vile huku akiwa anasaidia kumshika Ami pamoja na kumuingiza ndani. Walisaidiana kumkokota mpaka chumbani kwa Ami na kumlaza kitandani, na huku alikuwa na hema juu juu tu. Mvueni kwa kusudi asafishwe ya matapishi. Amy alizungumzia vile huku akiwa anatupa mkoba wake kwenye kiti kilichopo karibu na dirisha.
Lakini ghafla akajikuta akiwa anaganda mara baada ya kuona picha yake kubwa ambayo ilikuwa imechorwa na Ami, na kisha ilikuwa imeandikwa maandishi, nyota yangu ya bahati. Amy alibaki tu akiwa anaitazama ile picha hadi Fatuma naye pia akabaki akiwa anamshangaa Amy na kujikuta akiwa anapatwa na wivu mkubwa sana katika moyo wake. Tayari tushamvua. Israeli sasa ikambidi aropoke vile kwa kumtazama Amy. Okay, sawa. Basi dada, naomba kalete maji kusudi nimsafishe. Amy alimwagiza vile Fatuma huku akiwa anageuka na kumtazama Ami aliyekuwa hajitambui kabisa. Mara baada ya dakika 5 kupita, alikuja Fatuma aliyekuwa na ndoo ya maji huku akiwa amebeba taulo kisha akasimama navyo. Naomba hapa nifanye hiyo kazi. Israeli alizungumza vile huku akiwa anataka kuchukua vile vitu mkononi mwa Fatuma. Hapana, nitafanya mwenyewe. Amy alizungumza vile huku akiwa anachukua vile vitu na kisha kuwafanya wenzake wamshangae na kuonekana kama hawajasikia kile ambacho alikuwa amekiongea. Nimesema hivyo nafanya mimi mwenyewe. Nendeni nje. Amy akarudia tena kauli yake na taratibu akina Fatuma wakawa wanatoka nje ya kile chumba cha Ami. Amy alianza kumsafisha Ami mwili mzima na huku alikuwa hana nguo kabisa, lakini Amy hata kujali kabisa swala hilo. Na mara baada ya kumaliza kumsafisha Ami mwili mzima, Amy alichukua shuka safi na kisha kuanza kufunika Ami taratibu. Na wakati Amy anafanya hayo yote, alikuwa anamtazama Ami huku kama akiwa anataka kulia, na mwisho wa siku akambusu mdomoni na kukaa pembeni yake. Mara mlango ulisukumwa, akaingia Israeli huku akiwa kama anachungulia na nyuma yake akiwa anafuatiwa na Fatuma. Walipoingia tu wakajikuta wakiwa wanashangaana, na walikuwa wanamshangaa Amy aliyekuwa amelala pembeni ya Ami huku akiwa amemkumbatia tu. Israeli pamoja na Fatuma wakabaki wakiwa wanatazamana bila kuongea chochote, na kisha Fatuma akamshika mkono Israeli na kumtoa nje ya kile chumba. Watalala pale sebuleni kwenye kochi. Subiri nikuletee shuka. Fatuma alizungumzia vile huku akiwa anaingia chumbani kwake kusudi akamletea shuka Israeli. Sawa. Israeli akajibu vile huku akiwa anapiga hatua ndogo ndogo kuelekea kwenye kochi. Yaani huyu Amy ni mpuuzi sana eti. Yaani badala ya kurudi kwao yanaamua kulala hapa hapa. Atasababisha matatizo makubwa sana kwa Ami huyo. Israeli aliendelea tu kujiwazia yake, lakini kabla hajawaza kisawasawa akajikuta akiwa anapigwa usoni na shuka, na kisha Fatuma akasimama mbele yake. Usiku mwema. Fatuma alimwaga vile Israeli na kisha kurudi chumbani kwake, na Israeli akabaki tu akiwa anasikia sauti za komeo likiwa linafungwa kwenye chumba kile cha Fatuma. Sawa. Unadhani nitafanyaje sasa? Ngoja nilale tumie. Israeli alizungumza vile huku akiwa anajifunika shuka na kuuchapa usingizi pale pale. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12 ndani ya simulizi hii nzuri inaitwa Simulizi ya Mapenzi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na mtunzi anaitwa Bwana Amani Hussein Kigoye. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment pamoja na kusubscribe.